Daddy Owen anataka kupatia mtoto wa president mimba.
Hapana.
I know, hakuna siku utapeleka msichana Western kama hujatest hiyo kitu. Najua saa hii Daddy Owen ametweka hadi kilindini cha mtoto wa president. Sasa nakwambia Daddy Owen ana feel tu ako heaven.
Ilikulwa.
Hapana.
Walikula.
No.
Sasa nakwambia bibi ya Daddy Owen mwenye alimuacha aka analia sasa hivi anajua ya Jay Melody ya kwangi ya Jaba. Sasa hivi bibi ya former bibi ya Daddy Owen ameweka praise and worship mpaka Mungu amekutana na yeye.
God have mercy upon us.
Hey, najua Daddy Owen angepata hiyo chance. Alituweka hadi kilindini.
Nyinyi
Akapeleka akamintroduce Western. Sisi waambie tunajua alimpeleka kwa mother in law. Huyo alifunga leso kuoneshana respect. Tunajua Said Daddy Owen asha win hiyo mali, yani son in law wa president. Said Daddy Owen gari zaenda kuendesha, my friend, za free kama president anaendesha 27 million, son in law ataendesha gani?
Sasa imebaki kupeleka mahari akuwe wake kabisa.
Sasa peani mahari aje mtu wa Western alipe president, hiyo si ni kama kuwekea manu kichwa.
Kwa nini Mungu unanipatia punishment?
Hiyo ni haiwezekani bwana. Eh.
Hey, lakini yeye Charlene si angetafuta mtu mwingine myoung kama yeye.
Acha niwaambie, mpenda kuni hachaguangi kuni ni gani, bora inawasha moto. Charlene uko sawa. Daddy Owen, unajua mimi nimekuja kurealize hao watu wenye wako na sura personal ni matajiri, alafu anakuwa good in bed.
Sasa kumaanisha Daddy Owen ako na sura personal ama unataka kumaanisha aje?
Hiyo ati sura personal yako na sura yake. Kama mimi vile niko na sura yangu ya kipekee, niko na sura yangu. Unaweza kuja ukapata Daddy Owen, mtoto wa president hajamchagua juu ako na pesa, amemchagua juu ako good in midfielding. Hapo katikati Daddy Owen anajua kugeuza katiba. Hey, yenye Kimbikimbi angefendio ni duty.
Tukakosana na wewe.
Kimbikimbi angeoa aje Charlene Ruto na anaenda maandamano. Saa ngapi angekuwa anatafutia president mjukuu? Na Jacaranda imemngojea maandamano.
Kama umelipwa na Ruto, mimi nitakurarua vibaya sana.
One word to Daddy Owen as he parts his way to marry the first daughter.
Owen, congratulations. In fact, Said Daddy Owen before fanya harusi mpe mimba ya kwanza before president a change idea. Tuko na president mwingine ana change idea haraka sana.
By the way, hata mimi nilikuwa nimekrashia Charlene Ruto. Ni vile tu nilishindwa kusema.
Jinga.
Eh, na kwani kukrashia mtu ni dhambi?
Those are nonsense.
By the way, Pastor Ng'ang'a, tufanye hivi, si unipe msichana wako mmoja nioe, na juu niko na shamba eka 10 nitakupatia.
Mastaki mashamba.
Eh, basi itabidi nikakatie Charlene Ruto, wa labda ataniitikia.
Inawezekana. Inawezekana.
I think haezi nikataa.
Shut up.
Hata kama atanikataa, mi lazima nimkatie.
Anaweza katiwa.
Eh, mbona asikatiwe? Si yeye ni binadamu kama sisi.
Na wewe ukimkatia kesho umeenda nyumbani. Atapiga tu simu moja, toa huyo hapo.
Ebu kwanza nimrushie ngeli papa hapa.
Look, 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 look at this. Somebody come look at this.
By the way, Charlene Ruto unakuanga umeumbwa ukaumbika. Forehead ingine ngori, shape nayo namba 8.
Nataka kusikia Kiingereza.
La, kwani hadi nyinyi mnataka kusikia?
Don't understand Swahili.
Hey, bwana. Bwana, watu si wajinga bwana. Watu si wajinga vile mnadhani.
Ama niite rafiki yangu mwingine anajua Kizungu. Juu kwangu Kiingereza, wow. My English never English.
Ni Mkikuyu hata ukiona meno yake iko na maragwe maragwe tu.
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye. Do you understand?
Hata hiyo English anaongea unasikia tu hii ni ya Kikuyu hii.
Allah. Haki ya Mungu ni mambo gani?